Wa shambulio lako limefikia wapi, Mheshimiwa Lissu,
Hilo tukio halijapelelezwa kabisa mpaka sasa.
mpaka sasa?
Na katika vitu ambavyo itabaki aibu ya nchi hii, itabaki aibu ya serikali hii, itabaki aibu ya jeshi la polisi na vyombo vyote vya ulinzi na usalama, ni kwamba mbunge, mnadhimu mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, ameshambuliwa kinyama vile katikati ya majengo ya serikali yanayolindwa, halafu hata kuulizwa swali, mheshimiwa, tuambie ilikuwaje, uliona nini, hajaulizwa.
Na walisema ya kwamba ulikuwa hauwapi ushirikiano tu Lissu.
Itabaki aibu, ilikuwa aibu, itabaki aibu ya nchi hii na ya serikali hii na ya wote hao wanaojifanya wana weledi wa kuchunguza uhalifu. Aibu kwao.
Walidai ya kuwa wewe hautoe ushirikiano kwa jeshi la polisi
Hayo yalikuwa ni maneno ya uongo tu ya watu ambao hawakutaka kuchunguza na bado hawataki kuchunguza. Kwa kawaida, na nikisema kwa kawaida na maana ya kawaida ya sheria za Tanzania, ikitokea kuna uhalifu halafu huyo mhalifu au shahidi aliyeshuhudia huo uhalifu akawa yuko nje ya mipaka ya nchi hii, kuna utaratibu umewekwa kwenye sheria. Utaratibu huo unasema mwanasheria mkuu wa serikali ya Tanzania atafanya mawasiliano na mwanasheria wa huko aliko huyu mtuhumiwa au shahidi, au katika kesi yangu mtu aliyetendewa huo uhalifu. Mawasiliano yanafanyika kati ya wanasheria wakuu wa serikali ili huyo mtu atoe ushahidi wake huko aliko. Kama ni mhalifu amekimbilia nchi inayo hiyo nchi husika, utaratibu ni kwamba serikali ya kwetu itaomba huyo mtu akamatwe huko aliko arudishwe nchini. Sasa hiyo inategemeana kama kuna mkataba wa extradition kati ya nchi yetu na huko aliko. Unanifahamu? Kwa hiyo kulikuwa na uwezekano na ulikuwepo muda wote kwa mwanasheria mkuu wa Tanzania kufanya mawasiliano na mwanasheria mkuu wa Kenya.
wa kuweza
Nilikuwa Kenya miezi 4. Tunaomba huyo mtu afanye nini?
andike maelezo
Aandike maelezo, maelezo yake yachukuliwe, ushahidi wake uchukuliwe na vyombo vya ulinzi vya usalama vya nchi yetu. Kulikuwa na uwezekano huo.
na
Nimekuja kuonwa na aliyekuwa makamu wa rais hospitalini, walikuwa wanajua niko wapi. Unanifahamu? In fact walitaka kuja, walimjulisha mzee Alute kwamba tunataka tuende Nairobi tukafanye nini? Tukamhoji Mheshimiwa Lissu. Na mzee Alute akawaambia karibuni, na mimi nitasafiri niende Nairobi ili niwepo wakati mna nini.
mnamfanyia
Hawakuonekana. Unanifahamu?
licha ya kwamba kutoa taarifa, licha ya kwamba walitoa lakini hawakuja.
Nimekaa Ubelgiji, licha kwamba walitoa taarifa kabisa, hawakuja.
Ukaenda Ubelgiji Tundu Lissu.
Nimekwenda Ubelgiji, nimekaa Ubelgiji miaka mingapi? Tuna ubalozi wa Tanzania Ubelgiji. Unanifahamu? Tuna mahusiano mazuri na serikali ya Ubelgiji. Mwanasheria mkuu wa nchi yetu angeweza kufanya mawasiliano na mamlaka za Ubelgiji, maelezo yangu yakachukuliwa.
Lakini haikufanyika, ukagombea,
Nilikuja 2020, nimekuja hapa tangu mwaka jana Januari, nipo wamenipa gari, sinatembea na gari yangu, mnaiona, kila mtu anaona ilivyo na matundu ya risasi.
hakuna aliyekuja, hakuna polisi aliyekuja kukuhoji
Wanajifanya hawaoni, wanajifanya hawaoni, wanajua nilipo.
kama wajui uko hapa.
Walikuwa wameweka juzi ndani juzi mahabusu Mbeya, wanajua nilipo, lakini hawataki kuchunguza, na hawataki kuchunguza kwa sababu wanajua Kwa nini na nani aliyefanya lile tukio.
Lakini hawataki kuchunguza. Na je, ukitazama chini ya utawala wa Chama cha Mapinduzi, unaamini ya kwamba ipo siku waliokushambulia kwa risasi watakuja kujulikana?
Kwa Chama cha Mapinduzi haitakaa iwezekana. Faraja ya moyo wangu ni kwamba alitakaa alipotee, litasubiri tu CCM iondoke madarakani.
Ulishambuliwa ukiwa katika vikao vya bunge na sheria ya taifa letu linataka mbunge atibiwe kwa gharama za bunge, of which ulisema ya kuwa haikufanyika.
Ndio.
Na bila shaka mpaka sasa ulisema ya kwamba haujalipwa.
Na hiyo ni aibu nyingine ya serikali hii. Aibu nyingine ya serikali hii. In fact, aibu ya huyu rais.
Samia
Yes, kwa sababu sikulipwa hela ya matibabu hata senti moja, hata senti moja.
mmoja, pesa uliolipwa ni kiinua mgongo.
Wakati kiinua mgongo nacho nimelipwa baada ya miaka 3 na pungufu. Lakini hatuzungumzii kiinua mgongo kwa sababu wamelipa, hata kama wamekata kata na nini, angalau wamelipa baada ya miaka mitatu.
Unawashukuru kwenye hilo.
Kwenye hii ya matibabu, Rais Samia amekuja Ubelgiji, tukazungumza, nikamuuliza, wewe ulikuja Nairobi kuniangalia, uliniona nilivyokuwa, uliona nilivyoumizwa.
Mkazungumza.
Yule aliyekuwa rais hayupo tena, kwa nini hutaki kunilipa nani fidia yangu ya matibabu? Akaniambia hivi, andika barua, niandikie barua, weka vielelezo vyako vyote, halafu nitakwambia namna ya kunitumia niipate. Unanifahamu? Hiyo ni tarehe 17 Februari 2022, miaka miwili na nusu iliyopita.
Ulifanya hivyo.
Nimefanya hivyo. Nimepeleka ya kwanza kimya, nikapeleka ya pili kimya. Mwaka jana Novemba amekuja kijana wake huyu Abduli huyu, kuja kwa mambo ambayo sitaki kuyarudia hapa manake yanakera watu.
Ukamwambia.
Nikamwambia wewe si unataka kunisaidia? Alikuwa anataka kunisaidia hela. Nikamwambia kamwambie mama yako anipe hela yangu. Hela ambayo inatolewa kwa risiti, sio hii ya kupeana gizani. Akasema mama analalamika kwamba alikwambia uandike barua hujaandika. Nikamwambia nimempelekea mara hizi mara mbili. Kama bado analalamika na wewe umekuja, chukua hii nakala yangu iliyobaki, mpelekee.
Ukampatia
Hiyo ilikuwa tarehe 13 Novemba mwaka jana. Imebaki miezi mitatu upite mwaka.
ifike mwaka.
Ni aibu.
Kimya. Wewe ni mwanasheria nguli Tundu Lissu, kwa nini haujaipeleka bunge mahakamani kudai malipo yako ya matibabu ambayo kimsingi ni haki yako?
Kuna matatizo mengi ya kisheria ambayo tukianza kuyazungumza hapa muda hautatutosha.
Muda utatutosha. Lakini unaona kwamba kuna umuhimu wa kwenda sasa,
Lakini no, sitaenda. Ningekuwa najua kuna umuhimu wa kwenda ningeshaenda.
ungeshaenda, lakini unaamini ya kwamba ipo siku pesa zako hizi zita
Zitarudi, zitatoka. Niwe hai nisiwe hai, zitatoka, watazilipa kwa sababu yangu.
Manake ni haki yako.
Nikiondoka kesho na kesho kutwa, hao watakao baki warithi wangu, taambia jamaa kuna deni kule, msije mkaacha kufanya nini, kulidai.
Na kuidai. Umesema hapa ya kwamba tarehe 13 Novemba mwaka jana mtoto wa Rais Samia Abdul.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.